Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Fahyma Rayvanny. Fahyvanny bwana tunafahamu ile story ya kwamba issue ya Paula kumuita Fahyma ni shangazi kwenye ule ugomvi ambao uliweza kutokea juzi kati hapa, tukaona Paula amemuita Fahyma shangazi tulia wewe. Shangazi tulia, huyo ambaye unasema mume wako alikuwa na mimi kipindi yupo na wewe, lakini nikaamua kukuachia wewe kwa sababu niliona tunachanganywa tu, lakini muda wowote saa yoyote nikimtaka nampata. So shangazi tulia. Kulikuwa na haja gani ya kuja sijui kuposti vitu mitandaoni? Sungemuuliza huyo mume wako ambaye unasema mume wako alifikafikaje kwenye reality show yetu. Shangazi tulia. Kwa maana yake watu wakasema he, jamani kumbe Fahyma ni shangazi. Kumbe Fahyma ni shangazi. So unajua tena Paula kanasemaga kenyewe ni katoto kadogo na nini. Katoto kadogo ka mwaka 2000 kanasema kwamba Rayvanny, nadhani hili ni fundisho kwako. Anasema usicheze na watoto wa mwaka 2000 wewe. Usishindane na watoto wa mwaka 2000. Kwa hiyo ka Paula kanajidaia sana kuzaliwa mwaka 2000. Unaona bwana, kanamwambia Rayvanny usicheze na moto wa watoto wa mwaka 2000. Tutakuaibisha mpaka utaibika tena. Na huyo shangazi wako mwambie atulie. Sasa lile jina bwana la shangazi Fahyma ameona alikubali. Fahyma ameona alikubali na atembe nalo tu. Na sasa hivi bwana anajiita ni rich aunt. Anajiita ni rich aunt, yani ni shangazi tajiri. Shangazi tajiri. Sasa sijui Paula una nini wewe? Yeye Fahyma anajiita ni shangazi tajiri, rich aunt. Na ameposti hapa picha zake kama tatu na kuja tu na kusema kwamba rich auntie vibes, akaweka emoji ya chui. Naona bwana, rich auntie vibes. Huyu akaja akasema kwamba usibadilishe maneno wewe, usibadilishe maneno wewe. Anasema wewe ni shangazi sio auntie, na maana ya shangazi ni maskini. Asa auntie who, auntie where, auntie which, auntie with. Akaja akasema kwamba ukijiita auntie umejipa wewe, ila sisi tunajua ni shangazi. Shangazi upo tu, short shangazi. Eti ukiwa shangazi unakuwa ni maskini, ila ukiwa auntie ni tajiri. Huyu akaja akasema kwamba sasa Fahyma ana umaskini gani jamani? Hebu tuanzie kwanza hapo. Anasema sawa, unamuita shangazi, ana ushangazi gani hapo? Kama nyie ni mashangazi msitake wote tuwe kwamba msitake wote muwe hivyo. Anasema tunampenda shangazi yetu Fahyma na umaskini. Wewe kwamba tunampenda shangazi yetu Fahyma na umaskini. Wewe maana tunakuona wewe ni tajiri, ushaongea. Anasema na wewe umesema mwenzio maskini humfikii hata robo ya umaskini wake. Ushamba ni mzigo jamani. Usijua maandika nini humu katikati, ameanza vizuri lakini mwisho wa siku amekuja kuyaboronga. Kwa sasa kwamba nimependa kwamba nimeenda kuvisit kwenye akaunti yako, aisee ni kichekesho jamaa yangu. Yaani anasema kwamba jamani hii nchi ni shida. Anasema hivi ushakunywa chai hata umeshakunywa hata chai lakini au ndo au photoshoot zinakudanganya na kumposti Paula unaona umewini au sio? Kwa hiyo inavyoonekana huyu ni shabiki wa Paula. Watu wameenda kumtembelea kwenye akaunti yake huko akakuta amemposti Paula. Unamuuliza umeshakunywa chai lakini au kumposti Paula ndo unaona umesha win. Kwa sababu kwamba kizungu pia ni kazi, utashindana na Fahyma kweli wewe? Anasema kwamba big big mouth in the world. Huyu akaja akasema una kitu utafika mbali, endelea kumdisi Fahyma. Huyu akaja akasema kwanza unaonekana ni mkubwa kuliko umri wako. Anasema kwamba domo lako kama jaba, hata ukimuita Fahyma shangazi bado hujamfikia kwa lolote kwa chochote. Anakuzidi kila kitu. Wewe nenda kadange tu huko. Anasema kwamba na mama yako mshema bwana. Anasema ila kushindana na Fahyma bado sana. Rudi chekechea kwanza, maana ukizaa wewe utakuwa bibi kabisa na hilo domo lako. So hapo watu wanahisi kwamba huyu ni Paula ametumia account fake. Huyu akaja akasema jitahidi ujiposti wewe basi na utafute shati nzuri basi ya kuvaa. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba nimefika kwenye page yako aisee, nimezimia. Unahitaji msaada kwa sababu unaonekana wewe ni maskini kupindukia. Huyu akaja akasema kwamba kilichobadilika hapo ni lugha tu, ila ukirudi kibongobongo ni shangazi ile ile. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba tumetoka kuangalia akaunti yako. Anasema kwamba ni kama akaunti ya Paula fake cause ina like nyingi sana za really, kwamba kwa sababu kule kuna like nyingi sana za real account ya Paula, na kama sio account fake basi ni better ukaliweka hilo komwe lako hapo Insta, maana kwa kiherehere hicho lazima utakuwa na komwe kubwa sana, japo sija kuona sura yako. Huyu akaja akasema sasa wewe shangazi, kwa Kiingereza ni kwamba wewe shangazi kwa Kiingereza ni anti, acha ushamba. Umaskini kashawahi kukuomba hata kwamba unamuita maskini, kashawahi kukuomba hata kilo ya unga, unateseka sana na bado. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba someone wife, you are so beautiful Fahyma. Huyu akaja akasema kwa hiyo jina la Fahyma, kwa hiyo jina Fahyma umelikubali, sawa, twende kazi. Kuanzia leo wewe ni rich auntie. Akaja akasema kwamba hiyo minyonyi imelala ndio maana unaishikilia, kwamba umevutwa sana. Okay. Akaja akasema dadu na wivu wewe, kwa sababu kwamba wivu ni mbaya, kwa sababu kwamba tena wewe ni mwanamke kabisa, au ni left group nini? Maana hatujui. Punguza makasiriko pumbavu. Unamsemaje mwanamke mwenzio eti ana manyonyo makubwa? Kwa sababu kwamba ni ajabu mwanamke kushangaa manyonyo, anasema kulala tena kwa mtu aliyenyonyesha. Au wewe mwenzetu ni wa kiume nini? Haya bwana.